Huwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Either wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Kuipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
Nyie na wao.
Yani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukubiza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndo wameweka rekodi duniani.
Hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria.
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
Gusa chia twende kwa
sio kwamba nao ubaya ubwela watakuwa on top.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu. Alafu hiyo mechi ije. Sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
za kukimbia.
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao. Hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na watu, tunadili na mambo yetu.
Mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo ambayo mnakwenda
Hivi karudishwa kazini kwanza.
Yupo.
yupo na amewapa jina, anasema anawaita Ndimbenyau.
Ndio nini maana yake?
Anasema hajui maana lakini nyinyi ni Ndimbenyau. Na hapa anakuja Bwana Isa Mbuzi.
Anaitwa nani kwanza huyo msemaji wa Isa Mbuzi? Isa?
Mbuzi.
Kibwana Mbuzi.
Ile semaji
Sasa hiyo clip nitumie. Ila mimi niishare kwa Mzize.
kwa tabia yako ile ile unashare kwa wachezaji.
Sababu yake mimi na Isa Mbuzi hatuwezi kujibishana hapa. Tajibishana baada ya dakika 90. Kwa hiyo the more anaongea the more mimi natuma material kwa wachezaji.